Ndovu hawa watatu walijikuta wamekwama kwenye matope ya ziwa Kapnarok nchini Kenya. Inaaminika walikwama hapa walipokuwa wakitafuta maji. Iliwabidi maafisa wa kuwahudumia wanyamapori nchini Kenya kutumia mbinu mbalimbali ili kuwaokoa, ikiwemo kumwaga maji kuondoa matope yaliyojaa migongoni mwao. Wakazi pia walijitokeza kusaidiana na maafisa wanyama pori kuwaokoa ndovu hawa, huku wakiwafunga kamba na kuwavuta wote nje ya matope hayo. Lakini japo wameokolewa, ndovu hawa na wanyama wengine wanakabiliwa na kitisho cha kukauka kwa vinamasi na mito katika eneo hili.
I think basically
Kimsingi, tukiangalia kile kinachofanyika hapa, mito yote inayopeleka maji katika ziwa inakauka, na hii ni hatari kwa sababu itafika wakati hakutakuwa na maji kwenye maziwa haya.
are drying out. Lakes.
Dickson To, ambaye ni afisa wa wanyamapori KWS, amesisitiza kuwa ipo haja kubwa ya kulinda maeneo hayo ya Kapnarok ili kuwe na maji muda wote kwenye mito na maziwa kama zamani kwa manufaa ya wanyamapori.